Naomba ufungue pamoja nami Waefeso sura ile ya kwanza mstari ule wa 19 hadi mstari wa 20. Kitabu kile cha Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 19 hadi mstari wa 20. Biblia yako umeifikia mahali inaposema Waefeso sura ya kwanza mstari wa 19 hadi mstari wa 20. Ni miwili mistari. Mmefika ndugu zangu? Nitafurahi kama utanisaidia kusoma. Twende 1, 2, 3. Tena hapo sasa ndio mmeamua kuharibu. Tena hapo mmesoma vizuri, naona Roho Mtakatifu kawasaidia. Tena Kristo amewekwa wapi? Kristo amewekwa wapi? Mkono wa kuume katika nini? Ulimwengu wa roho. Asante sana. Darasa langu leo, kwa nini Yesu Kristo alifufuka? Kwa nini Yesu Kristo alifufuka? Kwa nini? Nasoma maandiko, nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu. Nguvu ya uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu. Ziko sababu nyingi sana za kwa nini Yesu Kristo alifufuka. Na yako mambo mengi ya msingi sana yanayoambatana na kwa nini Yesu Kristo alifufuka. Na hata saa nyingine kwa nini ufufuo uko na nguvu sana Kwenye imani ya Kikristo. Kwanza, ufufuo unatuwezesha kumshinda mauti. Ufufuo unatuwezesha kumshinda mauti na kupata fursa ya maisha mapya yote mawili, physical life na spiritual life, maisha ya kimwili na maisha ya kiroho, kupitia nguvu za Mungu. Ufufuo unatupa uthibitisho kwamba kifo amedhibitiwa, amekuwa defeated, na waamini au na Wakristo wanaweza wakawa na matumaini ya kumshinda kifo vile vile. Ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo ni uthibitisho kwamba kifo ameshindwa na Wakristo wanaweza kuwa na matumaini ya kumshinda kifo vile vile. Lakini ufufuo inaaminika ni uthibitisho wa mwanzo mpya, new beginning, a fresh to start. Na maisha watu wakayaishi kwa namna mpya kwa kuwezeshwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ufufuo unaaminika ni uthibitisho wa mwanzo mpya, a fresh start.
Wa maisha na namna mpya ya kuishi inayowezeshwa na Roho Mtakatifu. Ufufuo ama nguvu ya ufufuo inaweza kurejesha vitu vyote vilivyopotea pamoja na mahusiano yenye afya na baraka. Kwa hiyo ufufuo unaweza kurejesha, ni urejesho wa vitu vilivyopotea pamoja na mahusiano yenye afya na baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Yesu Kristo alifufuka? Moja, ama ungeweza kusema tunapata ujumbe gani kwa kufufuka kwake Yesu Kristo? Vyovyote unavyotaka kubadilisha. Kuna ujumbe gani unaotokana na kufufuka kwake Yesu Kristo? Ukitaka kugeuza swali ukaacha lile kwa nini Yesu Kristo alifufuka, sababu ziko nyingi, mimi ninazo chache hapa. Ziko sababu zaidi ya 500 na zote zina maandiko, lakini leo nataka nikupe ngapi? Chache tu. Ya kwanza, Yesu Kristo analeta ujumbe gani kwa kufufuka kwake? Ujumbe anaouleta Yesu Kristo kwetu, ama sababu inayomfanya Yesu Kristo awe amefufuka, ni Mungu ni Mungu wa upendo. Mungu ni Mungu wa upendo. Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili azifanye nini? Bali. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza, very important. Kumjua Mungu ni kujua upendo. Kumjua Mungu ni kujua upendo. Kutembea na Mungu ni kutembea katika upendo. Mahali popote ambapo Mungu anatawala, upendo unatawala. Tarudia maneno hayo. Kumjua Mungu ni kujua upendo. Kutembea na Mungu ni kutembea katika upendo. Mahali popote ambapo Mungu anatawala, upendo unatawala.
Na ningependa kanisa zima mnifuatishe sentensi hiyo. Sema, Mungu ni Mungu wa upendo. Toa sauti zaidi. Kumjua Mungu ni kujua upendo. Kutembea na Mungu ni kutembea katika upendo. Mahali popote Mungu anapotawala, upendo unatawala. Na ni vizuri mkafahamu kwamba upendo ni very powerful kuliko chuki. Mtu mwenye chuki akishindana na mtu mwenye upendo, mtu mwenye chuki hawezi kushinda. Umesikia maneno haya? Upendo ni very powerful. Ni kama vile vita ya mwamba na maji. Mwamba wakati wote huwa unashindwa. Umenipata eh? Hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini Yesu Kristo alifufuka, ama ufufuo wa Yesu Kristo unaleta ujumbe gani kwenye maisha yetu. Umeshajua eh? Mbili. Hakuna kitu kikubwa kwa Mungu kufanya ili mapenzi yake yafanyike au mipango yake ifanikiwe. Hakuna kitu kikubwa kwa Mungu kufanya ili mapenzi yake yafanyike au mipango yake ikamilike. Kwa maana kwamba Mungu yuko tayari kufanya jambo lolote ili mradi mapenzi yake yafanyike ama mpango wake ukamilike. Na hiyo utaiona kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa sababu ni mapenzi ya Mungu, Mungu hakusita kumtoa mwanawe wa pekee. Kwa hiyo hakuna kitu kikubwa kwa Mungu kufanya. Mungu yuko tayari kufanya chochote ili mradi mapenzi yake yafanyike ama mpango wake ukamilike. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 32. Warumi sura ya 8 mstari wa 32. Neno la Mungu linasema hivi: yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Atashindwaje? Kiswahili kizuri. Ndio, atakosaje? Atashindwaje kutukirimia Kidogo yote pamoja naye. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Hiyo ni sentensi yangu ama ni pointi yangu ya pili. Nataka ujue ufufuo unaleta ujumbe gani kwenye maisha yetu, ama ujue kwa nini Yesu Kristo alifufuka. Jambo la tatu tunalojifunza kutoka kwenye ufufuo, Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Tunaona vile Mungu alipompa mwanadamu nafasi ya pili kupitia ukombozi baada ya mwanadamu kuanguka. Warumi sura ya 3 mstari wa 23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na nini? Na kupungukiwa na nini? Wakolosai sura ya kwanza na mstari ule wa 7, kama mlivyofundishwa na Epafra mjoli wetu mpenzi, aliye mhudumu mwaminifu wa Kristo kwa ajili yetu. Alifundisha nini? Naye alitueleza upendo wenu katika Kristo. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika nini? Hekima yote na nini? Na ufahamu wa nini? Wa rohoni, ambao tuliupoteza baada ya Adamu kufanya dhambi. Ufahamu wa rohoni. Mungu anatufundisha ni Mungu wa second chance. Kupitia ufufuo utaona Yesu Kristo alipoteza maisha yake kwa kufa, lakini Mungu akamrejeshea maisha yake kwa kumfufua. Mungu wetu anatufundisha ni Mungu mwenye kutoa nafasi ya pili.
Katika jambo lolote ambalo halijawa sawa, Mungu anaweza kukupa nafasi ya pili. Na ninamwombea mtu leo, Mungu wangu ampe nafasi ya pili. Nasema Mungu wangu akupe nafasi ya pili. Katika jambo lolote ambalo hakulifanya sawa ama timing yake haikuwa sawa, pokea nafasi ya pili kwa jina la Yesu. Hiyo ndiyo message inaletwa kupitia ufufuo, resurrection. 4. Mungu ni Mungu wa mwanzo mpya. Kama vile alivyotupa wanadamu mwanzo mpya kwa ukombozi. Wakorintho wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa wapi? Na anakuwaje? Kiumbe kipya. Ya kale kisha ni mwanzo mpya. Mungu kupitia ufufuo wa Yesu Kristo anatufundisha ni Mungu mwenye uwezo wa kutupa mwanzo mpya. Mungu kupitia siku hii ya leo akupe mwanzo mpya. Katika biashara pokea mwanzo mpya. Katika maono pokea mwanzo mpya. Katika fursa pokea mwanzo mpya. Katika afya pokea mwanzo mpya. Na Biblia ya Kigiriki inapouelezea huu mstari, inauelezea huu mstari kwa uelewa wa kipekee sana. Kimsingi Biblia ya Kigiriki inauelezea huu mstari unaomuelezea huyu mtu ni kwamba ni zaidi ya vile ambavyo Biblia ya Kiswahili inasema, kwa sababu Biblia ya Kiswahili inasema amekuwa kiumbe kipya. Biblia ya Kigiriki inasema amekuwa mtu mpya ambaye hajawahi kuwepo hapo kabla. Umeona tofauti yake? Kwa hiyo tunafanywa watu wapya ambao hatujawahi kuwepo hapo kabla kupitia ukombozi wa Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka nikutangazie, ufanywe kuwa mtu mpya. Ufufuo ni mwisho wa maisha ya kawaida na mwanzo wa maisha yasiyo ya kawaida. Ni mwisho wa maisha ya kawaida, natural life.
Mwisho wa maisha ya kawaida, alafu ni mwanzo wa maisha yasiyo ya kawaida. The super life. Super life. Kwa hiyo kwenye ufufuo maisha ya kawaida yanaishia pale, maisha yasiyo ya kawaida yanaanzia pale, maisha ya kimwili yanaishia pale, maisha ya kiroho yanaanzia pale. Kwa hiyo ufufuo unakuonyesha sura moja inaishia pale, sura nyingine inafunguliwa pale. Na ndio maana Yesu Kristo alipofufuka, alipokwenda kukutana na wanafunzi wake, maandiko anasema akazungumza nao, macho yao yakafunguliwa. Kwa hiyo ni jambo lingine muhimu. Jambo la nne, jambo la tano, Mungu wetu ni Mungu wa uwezekano wote. Mungu wetu ni Mungu wa uwezekano wote. Piga kelele, Mungu wetu ni Mungu wa uwezekano wote. Tunafahamu kwamba alimrejesha Yesu Kristo aliyekufa na kukaa kaburini siku ngapi? 3. Maana yake kwa Mungu wetu hakuna lisilowezekana. Kwa Mungu wetu yote yanawezekana. Natumia neno Mungu wetu ni Mungu mwenye uwezekano wote. Na ndio maana Mungu huwa anafanya lile analotaka kufanya na kwa namna anayotaka kufanya. Kwa nini? Kwa sababu kwake uwezekano wote unakaa. Utaona kwa mfano, sisi tukitaka kwenda katika maji lazima tutumie meli ama boti za kisasa ama mitumbwi na kadhalika. Lakini Yesu Kristo anapotaka kutembea katika maji hahitaji boti ya mtu yoyote. Si ndio? Kuna mtu yeyote amewahi kufikiria kwamba yuko binadamu mwenye miguu miwili anaweza kutembea juu ya maji na asizame? Yupo? Ukimweka Yesu pembeni kuna mtu? Hapana. Kwa hiyo Yesu Kristo ana huo uwezo wa kufanya lolote analolitaka, tena kwa namna yoyote inayompendeza.
Na ndiyo maana kwa Mungu yote yana, sijasikia, toa sauti zaidi. Bado, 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 ingie ndani yako. Sema kwa Mungu yote yanawezekana. Tena Mungu anaweza kufanya njia mahali pasipokuwa na njia, lakini vile vile Mungu anaweza akaamua akawa njia. Si kama unaelewa cha Kiswahili. Achilia tu mbali, anaweza kufanya njia mahali pasipo na njia. Pia anao uwezo wa kuamua yeye mwenyewe akawa njia. Mungu anaweza kufanya mlango mahali pasipokuwa na mlango, lakini pia anaweza akaamua yeye mwenyewe akawa mlango. Kristo Yesu akasema, mimi ni mlango wa kondoo, mimi ni njia, kweli na nini. Unashangaa ni mtu yule yule anaweza kufanya njia, lakini pia anaweza kubadilika akawa nini? Akawa njia. Mungu anaweza kutoa uzima, lakini vile vile Mungu anaweza kuwa uzima. Katika Marko 10 mstari wa 27, kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Yesu Kristo alipokuwa anazungumza na wanafunzi wake, anasema wiki hii tunayoianza, watu watanikamata, watanitesa na wataniua. Wanafunzi wanasikiliza. Alafu akasema, mimi siku ya tatu nitafufuka na tutaendelea na projekti yetu kama kawaida. Wanafunzi hawakuwa na wasiwasi kuhusu Yesu Kristo atakamatwa. Hawakuwa na wasiwasi juu ya hilo, kwa sababu wanajua hilo jambo liko kwenye uwezekano, na lenyewe lilikuwa na mazingira yake, kwa sababu waliona Mafarisayo, Pharisees. Shuleni tulikuwa tunasema Fatusi, alafu Masadukayo, Tulikuwa tunasema Sad to see. Kuna Fatusi na Sad to see. Mara kwa mara walikuwa wanataka kumkamata Yesu. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anazungumzia kukamatwa kwake, hiyo sentensi kwa wanafunzi sio jambo geni. Kwa sababu aliona mara anataka kumkamata, akapita katikati yao. Kwa akasema hiyo hatuna mashaka nayo. Akaeleza kuhusu kuteswa. Wakasema hilo nalo halitupi shida sana, japokuwa tunakuona wewe una mambo yako, lakini kama Hautafanya yale mambo yako, wanaweza kweli kukutesa. Hiyo hatuna shida nayo. Alipokuja kusema nitakufa kwa kuteswa, kwao halikuwa jambo geni, kwa sababu watu wamewaona wakiteswa na wakifa. Shida ikaja aliposema nikifa, siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu nitarudi. Hawajawahi ona mtu yoyote aliwahi kufa akarudi. Umesikia maneno hayo? Petro akamchukua akasema, kijana, kwa sababu Petro alikuwa mtu mzima kidogo kuliko Yesu Kristo physically. Akamchukua akasema, kijana, nimeona unaanza kupata matatizo. Haya mambo unaoongea haya wewe haya. Huku mwanzoni sina shida nawe, ila hili la mwisho hili kwamba eti wewe utafariki, alafu huko ukishafariki utakaa siku tatu ukiwa umefariki, alafu utazikwa. Wewe unatuaminisha sie baada ya kuzikwa utarudi. Kijana, sisi ni watu wazima, tumeona mambo. Yesu Kristo akamwambia Petro, rudi nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya nani, bali ya wanadamu. Tunapotaka ushirika na Mungu, moja kati ya eneo ambalo lazima ulishughulikie kwa makusudi ni namna yako ya kuwaza kuhusu uwezo wa Mungu wa kufanya mambo. Umesikia sentensi? Hapo ndipo watu wengi wanashindwa kutembea pamoja na Mungu. Wako na mawazo mengi sana ya kibinadamu wakati wanataka Mungu awe pamoja nao. Eneo hilo ni muhimu sana kulishughulikia. Hata kama unataka kuwa mtumishi wa Mungu wa kipekee, moja ya eneo la kurekebisha hilo. Tunaye Mungu mwenye uwezo wote, anayeweza kufanya mambo yote. Ndio maana Musa aliwaambia Waisraeli, wa Misri hawa mnaowaona leo, hawa wanaokuja mnaowaona leo, na wao walikuwa wanawaona, akasema hawa hamtawaona tena milele. Kwa nini Musa anatoa kauli kama hiyo? Musa anajua uwezo wa Mungu wa kufanya mambo. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu, huwezi kuwa Mkristo kama huwezi kujua uwezo wa Mungu wa kufanya mambo. Utakuwa unajifurahisha.
Ufufuo unatuonyesha tunaye Mungu mwenye uwezo wa kufanya mambo yote, hata pale wanadamu hawana majawabu, Mungu anayo majawabu. Hata pale wanadamu hawaoni njia, Mungu anaweza kufanya njia na anaweza kuwa njia vile vile. Piga kelele mara 7. Kwa Mungu yote yanawezekana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Unaamini hivyo? Unaamini hivyo? Unaamini hivyo? Unaamini hivyo? Nikiuliza unaamini hivyo, sema inawezekana. Unaamini hivyo? Unaamini hivyo? Kansa kuponywa, sukari kuondolewa, roho ya umaskini kuondolewa, wewe kuponywa, wewe kuinuliwa, wewe kubarikiwa, wewe kuwa mtu mkuu, watoto wako kufaulu, watoto wako kuwa wa baraka, kanisa lako kuwa kubwa, wewe kuwa na uchumi mzuri, wewe kuwa na kibali, wewe kuwa na hatima iliyo bora, wewe kuwa na afya njema, maradhi kupisha mbali, wewe kuwa na furaha. Imekuwa hiyo? Mimi hapa siamini juu ya kutokuwezekana vitu. Sina mimi hiyo. Na ndio maana huwa nafanya vitu vile ninavyotaka mimi, tena kwa namna nayojisikia. Ndio maana mimi naweza kufanya hapa deliverance hujawahi kuiona popote duniani, wala kwa mtumishi yoyote. Mimi naweza nikafanya afu kwa raha zangu, kwa sababu inatokana na imani yangu juu ya uwezo kwa Mungu wangu. Full stop. Ndio maana hapa nimewahi kuita mtu aliyekuwa amehukumiwa jela miaka 30 kwa uhujumu uchumi. Nikasema huyo mtu pamoja amehukumiwa, moyoni mwangu naona hakuhukumiwa kwa haki, namuita nje ya jela na namuita hapa kanisani. Mlikuwepo hamkuwepo? Alikuja hajaja? Unafikiria ni nini hiyo? Hii ndio iliyokuwa kwa Yesu Kristo. Alikuwa anajua mimi chochote ninachokitaka kwa uwezo wa Mungu kinakuwa tu. Alipoenda makaburini akasema, Lazaro kumbe kafariki. Lazaro wala kukemea roho ya mauti. Ukiwa makaburini roho gani inatawala? Ulisikia Yesu anapambana roho ya mauti na kufunga kwa jina la Bwana na kukimbiza wala. Kwanza ukiifunga roho ya mauti kwenye makaburi unaionea, ndio inatakiwa kuwa pale. Yeye akaita tu Lazaro, maana si ndio anayetakiwa, njoo nje.
Alikuja, hajaja. Kama hujui uwezo wa Mungu, nataka nikuhakikishie, hata Ukristo wako ni mzigo. Achilia mbali utumishi wako, utakuwa mtumishi mbabaishaji, msanii. Ili uwe committed, lazima uwe unajua uwezo wa Bwana wako. Naijua mamlaka kubwa kuliko ya kwao. Huko wanakotoka huko wanakufa, lakini huko nakotoka mimi ni hai milele iliyopita, hai milele ijayo. Sijui kama unanielewa. Huko nakotoka mimi tunakuwaga hai tu, alafu tunakuwaga na majawabu yote na tunafanya vile tunavyopenda. Ana uwezo wote. Amen. Kuna mtu shule inaingia hiyo. Ndio maana mimi mtu ananielezea matatizo yake. Oh, mimi sijui moyo umehama, ulikuwa unapiga kushoto, sasa hivi unapiga kulia. Mimi namwangalia tu. Anasema hiyo sentence haikushtui. Inanishtua kitu gani? Nitaibadilisha ninavyotaka mimi mwenyewe. Au unasemaje? Hujawahi kuona hapa? Eh? Hujawahi? Eh? Umeona? Wewe unajiuliza hiyo ni nini? Huo ndio uwezo wangu wa kuwaza kuhusu Mungu. Mungu hana mipaka. Yote kwake yanafanya nini? Tulipoanza ili kanisa niliwaambia tunaanza kanisa hapa kijijini, lakini ili kanisa litakuwa duniani kote. Leo hii pamoja na kwamba kuna TV yetu ya mawazo, kwa taarifa yako tuko sasa hivi karibu dunia yote. Tuko kila mahali sasa hivi. Juzi niliwaambia Texas nina waumini wengi kuliko hapa. Wengi. Lakini niko wapi? Kijijini. Ukiamini uwezo wa Mungu, unaamini ulimwengu usio na mipaka. Umeelewa sentence? Ukiacha kuamini juu ya uwezo wa Mungu, uwe unajua umefanya uamuzi wa kuamini ulimwengu wenye mipaka. Utaambiwa hii haiwezekani, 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 hii haiwezekani. Na utakubali. Kuna watu kama sampuli yetu, haiwezekani, hatujawahi kuikubali kama ni jibu. Umenielewa? Piga kelele, haiwezekani. Tena mimi mtu wa mbinguni, kwa taarifa yako, sijaelewa wewe umeongea nini. Hilo neno hilo sijajua unaongea nini wewe. Ila wewe mwenyewe unaelewa umeongea nini. Si ndio? Wewe umeongea nini hapa? Sema tena. Wewe umeongea nini hapa? Unamaanisha nini? Eh? Kushindwa. Mimi sinaga neno hilo. Sina neno hilo na sijawahi amini juu ya neno hilo. Kwanza huwa silitumii. Ukikaa na mimi karibu, chochote ukiwa na mimi kinawezekana. Wale wanaokaa na mimi karibu wanajua.
Mimi sijui usiku, mimi sijui hamna hela, mimi sijui hawanijui, sijui hicho kitu mimi. Ongera mwenzangu naijua, haiwezekani. Daktari wangu. Watu bwana ni wajinga, wanajisikia fahari eti daktari wangu ameniambia. We ni mbovu mpaka una daktari wako. Daktari wangu specialist ameniambia. Amje kuwasikia watu hao? Ushakuwa scrape hadi una daktari wako. Kwa sababu anytime chochote kinaweza ku happen. Inabidi daktari wako. Lakini kuna watu mitume kama sisi tuko kijijini, hatuna daktari wetu. Kwa nini? Sisi tuna afya yetu, sisi tuna Yesu wetu, sisi tuna ushindi wetu, sisi tuna uaminifu wetu, hatuna daktari wetu. Shule imekuingia. Unajua wanakujaga watu hapa, watu wana nyodo duniani. Unajua daktari wangu specialist ameniambia nisikae mahali kuna vumbi. Uende Marekani basi. Nchi kama hii unaambiwa usikae mahali kwenye vumbi. Nchi kama hii. Niambieni mahali hamna vumbi nchi hii wapi? Masaki. Oysterbay. Ni wapi huko? Ambako hakuna vumbi? Huyo daktari wako akakwambia nina allergy ya vumbi. Na mcheki. Namwambia ili kapeti langu utalala hapo na specialist wako. Mmenielewa? Lazima tujifunze kumwamini Mungu kwa mambo makubwa yenye uwezekano kuliko kumwamini Mungu kwa mambo madogodogo na kutegemea watu. Kuja mtu na kidude kile cha kufanya, mnavijua vile inakuwa kama kiko. Kaja mheshimiwa mmoja na kitu kama hiyo anavuta. Nikamuuliza hiyo nini? Naijua sana. Ila nilimuuliza hiyo nini? Akasema mtumishi wa Mungu huijui. Nikasema niambie wewe hiyo nini? Akasema na pumu. Hii pumu ni ya familia yetu. Nikasema mheshimiwa mzima una pumu? Akasema hey, kwani wewe hujawahi kusikia pumu? Nikasema nimewahi kusikia, lakini mimi pumu nazifukuza kila siku, wewe bado uko nayo? Akasema pumu haina dawa. Nikasema touch, na kikopo chake chini. Kazinduka, nikamweka mkono hivi, pumua. Unajisikiaje? Kifua chepesi, haijawahi kuwa hivi. Nikasema hiki kidude ukipenda niachie. Lakini kwa sababu amekuwa nacho tangu anasoma, hajaamini kama anapona. Mchungaji, niachie tu niende nacho kama itatokea in case. Nataka niwaulize nyinyi, mmeokoka kweli? Nauliza nyinyi ni Wakristo kweli? Nyinyi mnaamini juu ya uwezo wa Mungu wa kufanya mambo kweli? Piga kelele, inawezekana. Inawezekana kupanua mipaka. Inawezekana kuwa katikati ya waliobarikiwa. Inawezekana kuwa katikati ya wenye heshima.
Inawezekana kumiliki mali. Inawezekana kustawi. Inawezekana kushinda. Inawezekana kumiliki afya. Inawezekana. Amini juu ya uwezekano, uachane na utumwa. Kwanza unaamini hakuna mtu yoyote anaweza kukutoa kwenye malengo yako bila Mungu kutoa ruhusa. Umeelewa? Alafu hakuna kushindwa maisha haya, utashindwa ukitoboa. Kwa hiyo hakuna kuishia njiani. Watu wanaunga mkono, hawaungi mkono, wanasema vibaya, wanasema vizuri, hiyo ni biashara yao. Ila biashara yako wewe mpaka upate unachotaka. Si kama kuna mtu ananielewa mimi hapa. Hakuna njiti. Umenipata? Piga kelele, hakuna njiti hapa. Muulize jirani yako, hiyo biashara yako nataka iwe njiti. Anasemaje? Hataki. Jambo la sita na la mwisho kwa leo. Mungu ni Mungu asiye na mipaka. Mungu ni Mungu asiye na mipaka. Mungu akiamua kufanya jambo, hakuna mtu anayeweza kumzuia. Walikuwa wanasema ukifa hauwezi kurudi. Yesu akasema nitakufa na nitarudi. Na kweli akafa na akafanya nini? Akarudi town. Wale wazushi waliochukua rushwa walikuwa wanasema oh, ameibiwa sijui nini na nini, eh? Yesu Kristo akasema nitakuwepo hapa mtaani mpaka umbea wote uishi. Nitakuwepo hapa siku 40. Maana nikiondoka mapema uongo utaendelea. Niliibiwa nikazikwa sehemu nyingine. Nitakuwepo hapa hapa. Tuonane hapa hapa. Na nimebakisha alama. Unajua angeweza kuzifuta zote, lakini kwa sababu ya watu kama wale ndio alibakisha alama wapi? Mikononi, miguuni na ubavuni. Zile ndio zilizobaki na ndio mnazozisoma. Sehemu nyingine huwezi kuona alama. Ndio maana Tomaso anajifanya, oh, mimi sijamwona Bwana, kama sijamwona Bwana mimi sitaamini. Akasema haya makina Tomaso, haya ndio nimebaki kwa ajili yake. Akaenda pale, we Tomaso njoo. Ulikuwa unasemaje? Kwanza mkwala wa kwanza akapita ukutani. Amani iwe nanyi. Pepo juzi alikuwa anasema wewe unatembea sana, nikamwambia kaa kimya, acha umbea. Katika mambo ya kiroho kuna namna unaweza kusafiri na ukasolve issue. Kuna namna unaweza kupenya. Watu wamefunga milango, mwanaume akaingia, amani. Anajua mtapagawa, mambo na mambo ya watu wa mbinguni, ya mambo ya rahisi. Amani iwe nanyi. Alipomaliza alitokea mlangoni, akapita zake, akatembea. Yaani ile tu peke yake ile.
Unagundua huyu bwana mambo ya mwili wa kawaida yameshafika mwisho. Safari hii yuko na mambo ya kiroho. Ukiyaendekeza mambo ya kimwili, eti kila kitu paka akili yako ithibitishe kitakuwa, utachelewa sana dunia hii. Umeelewa? Akarudi, akawa hai, akakaa siku 40 ili wale wasengenyaji wote wajue yupo na wao ni waongo na hela wamekula za bure. Eti hajafufuka, wanafunzi wake wamemwiba. Yesu huyo anadundika mtaani. Tomaso naye, Yesu akasema nimeondoka, eti Yesu ndio akaja. Mimi siamini. Yesu akasema nimekuja. Yani hizo siku 40 Yesu alibaki ili kuwadhibiti wasengenyaji. Akamfuata Tomaso. Haya, njoo. Unataka nini? Shika hii. Tia mkono hapa. Sitaki uwe mtu asiyeamini, bali uwe mtu aaminie. Yeah. Hilo ndo kila siku Mungu analikataa kwenye maisha yetu. Tuwe watu tunaoamini. Mungu hana mipaka. Hana mipaka. Akitaka kufanya kitu hamna kinachomzuia. Na kwa dunia hii ambayo inajifanya ina teknolojia, ili kuidhibiti lazima kudhihirisha Mungu asiye na mipaka. Umenipata? Lakini ili udhihirishe hiyo lazima wewe unaamini hiyo. Piga kelele, Mungu wetu asiye na mipaka. Tena sema Mungu wetu asiyezuilika. Mungu anachokwenda kufanya sasa hakuna mtu anaweza kukizuia kwenye maisha yako. Nasema Mungu anachokwenda kukufanyia hakuna mtu anaweza kukizuia kwenye maisha yako. Mungu wetu ni Mungu asiye na mipaka. Isaya 43 mstari wa 13. Yaani kuna sababu zaidi ya 500 kwa nini Yesu Kristo alifufuka. Amefufuka ili tusiwe na nini? Mipaka. Wanasema unajua kisayansi ukienda juu kuna nguvu inakurudisha. Kuna gravitational force, ukitupa jiwe kuna nguvu inarudisha chini. Kwa hiyo hakuna kitu kinaenda juu. Kitarudishwa wapi? Kuna nguvu ya mvutano. Yesu akasema all right, nitaondokea njia hiyo. Alafu nione hiyo nguvu ya mvutano. Nione inafanyaje kazi. Kwa mwanaume akawa anapiga speech na wanafunzi wake huku anainuka juu. I like it. Wanaona miguu inaanza kuacha ardhi. Anazungumza nao. He? Inaenda miguu. Anaendelea kupaa huku anazungumza nao. Anaendelea kupaa huku anazungumza nao. Yaani ningekuwepo mimi pale. Ha. Mimi silazi, yani fursa silazi. Na hivi ni mwanafunzi wake. Namwambia mzee, mimi nishike miguu tuondoke.
Sasa wale wanashangaa, anaendelea kwenda juu. Kuna nguvu ilimrudisha. Akaenda, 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 akaenda zake. Wakati wanazubaa, wakaja watu wengine. Yaani wamebadilishana, wakashuka malaika pale. Eti watu bado fursa hiyo wanaiangalia tu. Malaika wanawaambia, jinsi mlivyomuona mwanaume huyu anavyoenda, ni jinsi hiyo hiyo mwanaume huyu atakavyorudi. Umeona maneno haya? Wanafunzi eti wanasikiliza tu. Malaika nao wakaamsha. Nataka niwahakikishieni, kama unaamini kuhusu uwezo wa Mungu, utapaa. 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 Asante, tumpe Bwana makofi zaidi. Utapaa. Na ukiamini hivyo, utakuwa na sauti dunia hii. Utakuwa na uhuru dunia hii. Utakuwa na maamuzi dunia hii. Umeelewa? Utatumia pesa ambazo wanatumia watu wengine ambao wanastahili, na wewe utatumia dunia hii. Umuhimu wa nini? Ufufuo. Sema kwa damu ya Yesu. Sema tena. Ninamwamini Mungu. Ninaamini upendo wa Mungu kwangu. Katika jina la Yesu. Upendo huo unanipa jeuri. Upendo huo unanipa faraja. Katika jina la Yesu. Ninamwamini Mungu wangu. Yeye ni Mungu anayeweza kufanya mambo yote. Mambo yote makubwa ninayotaka kuyafanya, naamini Mungu ataniwezesha na yatafanikiwa kwa wakati bila shida yoyote katika jina la Yesu. Mimi leo ninamwamini Mungu wangu asiye na mipaka ya kubariki, ya kuinua, ya kutenda, ya kubadilisha. Atanibadilisha, atanitendea, ataniinua, atanifanikisha katika jina la Yesu. Nguvu ya ufufuo ninaamini ya kwamba iko hai kwenye maisha yangu, hai kwenye maisha yangu, hai kwenye mipango yangu, hai kwenye juhudi zangu, hai, hai kwenye ndoto zangu, katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amen. Makofi, shangwe na vigelegele katika jina la Yesu.